Kama kawaida.
Fresh.
Bwana, matunguli kibao inakuwaje? Mchezo ushaisha au?
Special hii. Hii kamati ya ulinzi ya wageni wetu waliokuja kutoka huko nje, ambayo timu ambayo tumeiteua kabisa ije ifanye vizuri ili wajue wananchi tuko vizuri.
Kwa sasa hivi mambo yashaisha, watu shamaliza mchezo nje au?
Safi, nimeshatega sehemu zote, wabaya wanagonga wanarudi huko.
Haina maana gani? Kuna kitunguli, kuna nani hapa, pembe. Ina maana
Yaani sio hivyo mpaka panye kama anavyosema dada. Kuna kaka katunguli haka. Haka na walinda wachezaji wetu wale wapya.
Hivyo hivyo.
Hiki hapa.
Ndio.
Alafu kuna huu unaita nini?
Bareze bajue.
Huu kamsore. Yaani tunaenda tunawachukua tu wachezaji wazuri wapya tunawaleta hapa vizuri.
Tuna piga piga piga.
Kuna hii nzo kule. Hao tunawaweka wenzetu wawimikia tunawaingiza huko wanaenea wote huko.
Hivyo hivyo.
Wote. Huyo ndio panya.
Bareze bajue, bareze.
Huyo panya analinda mwili wangu.
Hivyo hivyo.
Okay, kwa hiyo mchezo wa leo kwa aina kikosi ambacho kimesajiliwa na Yanga, unahisi ile kampa kampa tena vipi inarejea?
So inaija kwa fujo.
Hii Yanga mpya imezaliwa.
Tena yani ndio leo tunakuivesha nepi.
Bareze, bareze.
Ni Yanga mpya ambaye leo tumeivesha nepi tayari kabisa, na leo wananchi tuko pamoja kabisa, tunafanya ya kwetu.
Yes. Yes. Okay. Wewe ya kutakata.
Timu 10 za kwanza watajua wenyewe na kina Mikia watamaliza.
Hivyo hivyo.
Okay. Bwana, upande wa pili walisema kwamba wanajaza viwanja viwili. Lakini nyie mpaka sasa hivi tunaona balaa ambayo mmelifanya, uwanja unakaribia kujaa. Salamu gani ambao unaambia?
Na ndio maana timu ya wananchi ikaitwa.
Sisi tuombe viongozi tu kwamba leo watupe kibali cha kubomoa uwanja ili watu wetu wananchi wafanye ya kwao leo.
Uwe mmoja. Uwe mmoja.
Yaani wabomoe uwanja mkubwa na huu.
Tuunganishe pamoja, tuunganishe ili wananchi hawa wasikae nje, waje.
Tuunganishe. Basi. Ndio. Ndio.
Na kama kuna watu wanaona sasa hivi waje, nafasi bado ipo.
What?
Tutapata kibali sasa hivi, tutabomoa uwanja ili tuenee kwa pamoja.
Tunaunganisha leo kwa leo.
Bwana, leo wanakula ngapi?
Wale.
Tunapa 4 tu bana.
Nne zinatosha.
Yaani 4 pembe 4, 1 2 3 4, basi natosha basi.
Au vipi? Hatuna shida na
Ukijaza sana itakuwa rede. Yaani kaskazini, mashariki, kwa magharibi, kusini, basi.
magharibi.
Basi ndio hivyo kawaida tu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Bana, nashukuru sana.
Mimi naomba pia nijazie.
Naitwa Puto Pulizo la Yanga.
Nasema naitwa.
Puto Pulizo la Yanga.
Bwana, hatari sana. Dada, mambo vipi?
Mambo yangu safi.
Wema kabisa.
Kwema kabisa.
Naona furaha.
Yaani na furaha kama zote. Pia kwanza nimedamshi. Hii ndio timu ya wananchi. Wazuri wote ukija Yanga utawakuta. Ukitafuta Manunga Embe utawapata Simba. Na ndio maana wana Yanga tuko leo kama wote. Tumekuja kujaza ukumbi, lengo kufurahia timu yetu na kujipongeza. Sawa? Hii ni salamu kwao wapate kwanza wana Simba wajue hawawezi kushindana na timu ya wananchi. Timu ya wananchi ndio yenye nchi. Wao sisi vibaraka tu kwetu. Hii ndio salamu kwao wapite, wataipata na wataisoma. Mfano wao walisema watajaza uwanja, sisi mpaka sasa hivi ushatapika. Na tuelewi mpaka sasa hivi tunaenda kukaa wapi. Upo hapo. Tunajiuliza, tunasimama, tutakaa, tutachuchumaa. Jibu rasmi halipatikani. Hii ndio timu ya wananchi. Wananchi. Kushindana basi. Hata wakiungana matusi kututukana. Yanga baba.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.